Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amenieleza kwamba katika kipindi hiki cha kutambua uimara wa miradi ya miundombinu ya barabara ambayo inasaidia kwa sehemu kubwa kwenye huduma za usafirishaji kwenye nchi yetu, hakuna mwananchi yoyote kwenye Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye anaweza kutoka eneo moja kwenye mkoa wake akashindwa kufika mkoa wa pili. Jitihada za serikali yetu imetandika mtandao mkubwa wa barabara za lami kwenye nchi nzima. Ukitoka Geita unao uwezo wa kwenda sehemu yoyote ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa gari ndogo, gari ya saluni, kwa kupitia barabara za lami. Mafanikio haya ya ujenzi wa barabara kwa kiwango cha lami maana yake ataimarisha na kuhamasisha uongezekaji wa biashara ya kusafirisha watu. Kwa kuwa biashara ya kusafirisha watu itaongezeka, maana yake na mabasi yatakuwa yameongezeka. Serikali ya CCM imejipanga kuboresha kituo cha mabasi ama stendi ya mabasi ili sasa wananchi watakaokwenda kusubiria huduma katika kituo kile waondokane na usumbufu wanaopata hivi sasa. Katika mradi huu serikali tayari imetenga shilingi bilioni 14 na tayari utaratibu wa kutafuta zabuni ya kumtafuta mkandarasi imeanza na sio muda mrefu mradi huu utaanza kutekelezwa. Lengo letu ni kutaka kuona jamii ya Tanzania kila mmoja kwenye huduma zake anapata huduma iliyo safi, iliyo salama, bila bugdha, bila kero lolote. CCM oye! CCM oye! Kwenye eneo hilo hilo kwenye mji wa Geita yapo maeneo bado yalikuwa hajakamilika kwenye uimarishaji wa barabara ya lami. Serikali ya CCM imetenga fedha na kuanza mradi wa ujenzi wa kilomita 17 za lami katika mji huu wa Geita. Lengo la kuimarisha miradi hii ni kuona kwamba tunaimarisha huduma ya barabara za lami kwenye mji wetu wa Geita ili kuimarisha na kupandisha hadhi mji wetu.